Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri ya Alikuwa House Girl na sasa ni mke halali wa tajiri. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Maisha yakaendelea, tuko Mbezi Beach upepo unapovuma. Tunaishi hatuna habari na kaka alishaanza kuzoea ile hali. Furaha ikaanza kurejea kidogo kidogo. Siku hiyo nimeamka, nimefanya usafi nyumba kubwa, kusafisha mtihani. Nimemaliza, nimechoka hoi. Mlinzi sasa akanifata, Mama G, vipi chai bado? Huwa ananiita Mama G, maana haelewi chochote kile. Basi nikampelekea, nikamuogesha mwanangu, nilikuwa nishampa uji asubuhi. Mara simu yangu inaita namba ngeni. Halo Beti, hujambo? Sijambo, nani? Mimi Mama Gift. Shikamoo dada, marahaba. Vipi, upo kwa wakina Gift? Nikamwambia nipo Mbeya. He, ndo umeamua kumuacha Gift jamani? Nikasema mwe huyu, ye mbona kamemuacha mwanae? Tena amemtoa kabisa tumboni kwake na bado kamuacha. He, itakuwa mimi yaya. Akasema ulivyoondoka uliacha msichana mwingine pale? Nikamwambia sijui chochote, mimi niliwaacha peke yao. Akasema aya, asante. Moyoni nikamwambia kwenda, wenzio tupo Mbezi Beach, twala upepo wa baharini huko. Basi jioni kaka alivyorudi nikamsimulia, akasema safi sana ulivyomjibu, achana naye. Nikapika chakula fasta, nikatenga mezani, nikapandisha juu kwenye rumu yangu kuoga. Huku Gift alikuwa tayari amekula, ameoga, bado kulala tu, alikuwa analala na baba yake. Basi nimekaa kitandani, mara mlango wangu unafunguliwa, kuangalia kaka ana boksa tu. Beti, niambie, hujamisi ku Nikajifanya sijaelewa. Akanifata akaninong'oneza sikioni, kuanzia leo tunaanza rasmi kupeana raha. Jamani. Basi kaka kama kawaida yake akaanza na maziwa yangu, huku akisema Beti, umejitunza sana, una maziwa mazuri. Akaanza kushuka chini taratibu hadi kwa bibi, akawa ananyonya kwa taratibu. Nikaanza kusikia raha inakuja. Nikasema leo nijikaze nisiropoke kitu ovyo. Kaka akaniambia, Beti, jiachie, be free. Jamani kaka, utaniua mimi Mnyakyusa wa watu. Wazazi wangu wanajua niko kazini, kumbe napewa raha. Alizidi kunichanganya. Na hivi nilikuwa mgeni, mwe nikaanza kutoa sauti, kila nikitoa sauti na yeye ndo anazidi jamani. Ananipa raha, alafu kama ananipuliza hivi, basi kale kahewa mie hoi. Nikabaki kimya tu, nguvu zimeniishia, nimelegea na muangalia tu kaka. Akainuka akachukua mpira akavaa. Mimi namwangalia tu, nimelegea hatari. Akasema Beti, leo nataka unipe tamu yako. Basi akaanza kuchomeka. Nikamwambia naogopa, nitaumia. Akaniambia hii ukizoea ni tamu zaidi ya ile ya mwanzo, zaidi ya vile nilivyokuwa nakufanyia mwanzo. Nikatulia, maana nilisikia raha zaidi. Ndo napenda mwenzangu. Akaingia taratibu, ila ikagoma, ikabidi akalete mafuta. Akanipaka mengi, kisha akaingiza tena kwa nguvu, nikapiga kelele na kufa. Kaka wala hakujali, aliendelea hadi akamaliza. Mimi nililala kama nimekufa, maumivu makali jamani. Damu zimejaa pale. Kaka akaniita, Beti, asante kwa heshima mama. Kuanzia leo nitakupenda sana, maana nina uhakika huna mwingine, mimi ndio wa kwanza kwako. Wala sikujali maneno yake, nikaanza kulia. Akaninyanyua pale, akanipeleka bafuni. Aliwasha hita, akaniogesha maji ya moto huku kwa bibi. Alipomaliza akanibeba hadi nani chumbani. Chumbani kwake tena. Akasema kuanzia leo tutalala pamoja. Nikafunikwa shuka nikalala. Asubuhi aliniamsha akaniambia nisifanye kazi yoyote, ataagiza chakula kiletwe cha siku nzima, ila nijitahidi tu kumpikia mtoto. Basi akaenda zake jobu. Nikabaki na mwanangu pamoja na mlinzi getini.
Nilibaki homa kabisa, nilipata homa hadi nikapelekwa hospitali, maana joto la mwili lilikuwa juu na maumivu makali kwa bibi. Hata mkojo nilikuwa nakojoa kwa tabu sana. Kaka alileta mashine ya kufulia, nikawa nafua nguo kupitia mashine, huku najiuguza, ila najikaza sababu nina mtoto mdogo. Ilikuwa siku ya wafanyakazi, kaka hakwenda kazini. Ilikuwa siku kuu, basi alishinda nyumbani na mimi. Nikianza kupata nafuu kidogo kidogo. Akaniambia, Beti, kuanzia sasa nitaleta mfanyakazi wa ndani kwa ajili ya kukusaidia kazi. Nikamwambia, sasa mimi nitakuwa nafanya kazi gani? Akasema, wewe sasa sio mfanyakazi, wewe ni Mama Gift. Nikawaza sasa mshahara je itakuwaje? Maana nyumbani nategemewa mimi. Akasema, wewe muangalie Gift tu. Basi sikutaka kuuliza sana, nikanyamaza. Tukiwa tumekaa tunacheza juu, mimi kaka na Gift kule juu. Mlinzi akabonyeza kengele, kaka akashuka chini. Mara nikaitwa, nilishuka chini na mwanangu. Nikakutana na mama mtu mzima kidogo, ila mkubwa, naweza kumwita mama au mama mdogo. Kaka akaniambia kuanzia leo huyu ndio atakuwa mfanyakazi pale, anakuja kuripoti kazini asubuhi na kuondoka jioni. Basi nikamkaribisha, nikamuonyesha mazingira ya pale, akaanza kazi. Kaka akaniambia, muache mama afanye kazi zake, wewe nenda kajiandae, muandae na mtoto tutoke. Basi tulipandisha juu, mimi na Gift wangu tukaenda kujiandaa kama tulivyoambiwa. Kaka akaja akanichagulia nguo ya kuvaa. Nilivaa gauni fupi alinunua kaka. Ilikuwa fupi ila sio sana. Ilikuwa rangi ya pinki na kichwani nilishonea weaving refu na viatu simple tu. Kiufupi mimi sio mbaya, ila umasikini na kuishi kijijini ndo kulinichakaza. Nipo mrefu japo sio wa kukera, rangi yangu ya chocolate. Nimejaliwa miguu minene, nina kishepu cha wastani, kiufupi sio mbaya. Namshukuru sana Skola, alinipendezesha, nimekuwa na ngozi laini tamu na hivi sitokagi nje ndio kabisa. Kwa upande wa kaka yuko vizuri, ni mrefu hasa na ni mweupe, japo sio sana ila sio mweusi. Basi nikavaa pale, nikajipulizia unyunyu wangu, utanijua kama house girl. Nikamvalisha Gift wangu vizuri, kaka naye akajiandaa tukatoka. Tulimwambia mama wapike chakula chao tu yeye na mlinzi, ila sisi wasituhesabie. Chakula cha G nilipika mwenyewe. Tukaingia kwenye gari, nilikaa mbele na kaka na G tulimweka kwenye kiti chake. Nadhani mnavipata vile viti vya watoto kwenye gari, eh? Ndio hicho kiti tukamweka mtoto. Basi hao tunaondoka taratibu hadi Ununio ambapo kaka amenunua eneo. Tulifika akanionyesha ni pakubwa sana. Akaniambia plani yake anataka ajenge gorofa na aweke garden nzuri humo ndani, aweke swimming pool na sehemu ya michezo ya watoto. Yaani ni pakubwa sana. Nikamwambia hongera sana, akashukuru, akaniambia hapa tutaishi wote. Nikajisemea ya kweli haya. Beti mimi mtoto wa Mwakiaba, masikini mmoja tu asiye na chochote. Leo niambiwe nitaishi kwenye gorofa tena lenye kila kitu ndani. Sidhani. Basi baada ya kutoka pale tukaenda bichi ya Hawaii, ipo huko huko Ununio. Tukaagiza nyama ya mbuzi pale pamoja na ndizi choma, bila kusahau vinywaji. Kaka akaanza story. Ehe Beti, niambie vizuri, kwenu Mbeya sehemu gani? Na wazazi wako wanaitwaje? Nikamweleza pale, akasema okay, inaonekana kwenu wastaarabu sana eh? Nilimuuliza kaka, kwani wewe unafanya kazi gani? Maana naona una hela nyingi. Kaka alicheka akasema hapana, sina hela nyingi, ni za kawaida tu, ndio maana natafuta sana ili nipate nyingi. Akasema yeye ni muhasibu, sitataja sehemu gani, ila ni mkubwa serikalini. Akasema anamshukuru Mungu, pesa anayo, na ndio maana Skola zilimzuzua hizo pesa. Nikamuuliza kwani ulikuwa unampa pesa nyingi? Akasema ndiyo, nilikuwa nampa sana pesa. Hata wazazi wake wa Skola walimpenda kaka kwa sababu alikuwa msaada wao sana. Akasema Skola alisomeshwa chuo kwa pesa ya kaka, alikuwa anamlipia cash, sio mkopo pale chuoni.
Chuo kikuu cha Mlimani. Nikamwambia pole sana kaka. Akasema yamepita hayo. Sasa nimesamehe, nataka kuanza upya. Ila sitaki tena wanawake wa mjini. Nikakaa kimya mimi namwangalia tu. Akaniambia Beti, naomba umlee vizuri G wangu, utafaidi vingi kwangu. Tena utampita hadi huyo Skola. Basi tuliendelea kukaa pale hadi giza lilipoingia, tukaanza safari ya kurudi Mbezi Beach. Tulifika nyumbani tumechoka, nilimlisha G, nikamuogesha, nikamlaza. Tukabaki na kaka tunachezeana tu. Hakuna tunayemuogopa tena atatufuma wala nini. Basi kaka akawa na furaha sana. Kila siku akitoka kazini kwanza lazima apige kimoja ndo afanye mambo mengine. Aliniambia, Beti, hujui raha ninayoipata kutoka kwako. Yaani kitu yako ipo vizuri, halafu ni mimi tu ndio ninayeingia. Yaani inabana sana. Sijui, yani siku zilizidi kwenda basi. Kila mwezi ananipa pesa za kuwatumia wazazi nyumbani, na mimi nikazidi kunenepa na kuridhika na kwambia, maana mimi ndo nilikuwa na control nyumba, watu wote wapo chini yangu. Nakumbuka siku hiyo nimekaa zangu, ghafla simu yangu ikaita. Kupokea ni dada Tabu ambaye amenitafutia kazi hapa. Hello Beti, ujambo? Sijambo dada Tabu, shikamoo. Marahaba, vipi uko wapi? Nasikia umerudi Mbeya, umeacha kazi? Nikamwambia hapana. Akasema mbona Skola amenipigia simu, kaniambia yeye yuko Kenya na wameachana na mumewe, na wewe umerudi Mbeya? Nikamwambia nipo Dar, ila sio pale kwake, nafanya sehemu nyingine. Akasema yule rafiki yangu mjinga sana, yaani kamwacha mwanaume mwenye pesa na mapenzi ya dhati kwa ajili ya yule malaya wake. Sasa atakoma huko alipo, mwanaume anarudi usiku wa manane na kipigo juu anapewa. Shauri yake, ashauriki mshenzi yule. Nikamwambia ameenda Nairobi kwa mwanaume wake. Akasema ndio huko, amenipigia simu analia, mwanaume malaya analewa mapombe na kumpiga juu. Akaniuliza eti yule mumewe amehama pale au bado yupo? Nikamwambia sijui dada, ila kaka alinipigia kunisalimia, sijamuuliza kama wapo au kahama. Akasema basi akikupigia tena muulize tena, ikiwezekana upajue anapokaa, maana Skola kaniambia anataka ajue kama ana mwanamke mwingine au hana. Kama hana mwanamke mwingine basi anataka arudi kumwomba msamaha, ila kama tayari ana mwanamke basi imekula kwake. Nikamwambia sawa dada Tabu, akinipigia nitakujulisha. Basi nilikaa nikatafakari, nikasema hapa nisiwe mjinga, eti arudi wakati mwanaume kamwacha mwenyewe, asinitanie. Kaka alivyorudi nikamvua viatu, nikamwambia aende akaoge, nikampe utamu. Basi akaniambia nipeleke ukaniogeshe. Nikavua na mimi, tukaingia bafuni, hapo tupo wenyewe tu, Gift yuko chini na mama. Nikamwagia maji kwanza na mimi nikajimwagia, nikaanza kumnyonya. Hapo nishaanza kuwa mwalimu. Nilinyonya, akaninyanyua juu kwa juu, akaanza kuninyonya na yeye. Na juu, da bwana we, he. Najua ushanielewa mpaka hapo. Basi kaka alivyoona nipo tayari, akaanza kuingia taratibu. Nikaanza kusikia raha. Basi maumivu bye bye. Kaka we utaniua. Mimi sio kwa raha hizi jamani. Kaka naye kwa kuongea hajambo. Beti we mtoto ulikuwa wapi siku zote hizo? Hadi naenda kukutana na malaya waliokubuhu. Mtoto mdogo mtamu, acha nifaidi Eriki mimi. Mungu anipe nini Eriki mimi? Basi anaongea kaka, yaani jamani. Basi maisha yangu yakawa matamu nakwambia, hata sielewi. Skola wengi wapo humu jamani. Tujifunzeni jamani mambo kama haya. Akina Skola wako wengi sana siku hizi, na wajifunze, zama zimebadilika, ndoa ngumu jamani. Basi ukiipata ushikilie, usilete usistadu mwenzangu. Basi tukaendelea kupeana raha na kaka, wala sikumwambia habari za Skola, niliona zitatuharibia furaha tulionayo. Maisha yakaendelea. G alitimiza mwaka mmoja. Alikuwa anatembea, amekuwa kadada hadi raha. Siku hiyo kaka alitoka kazini kama kawaida yake.
Alikuwa na furaha sana hadi kitambi kilianza kumtoka jamani. Basi akatukuta tuko nyumbani kama kawaida. Akaniambia, Beti, kesho kutwa ni birthday ya G, kwa hiyo nataka tufanye sherehe ya mtoto. Nitaalika rafiki zangu wa kazini pamoja na watu muhimu kwangu. Nikamwambia sawa kaka. Basi akamwambia mlinzi aweke mazingira ya nje vizuri. Kulikuwa na garden, akamwambia asafishe vizuri. Kesho yake watakuja watu wa kufunga turubai. Basi huku maandalizi yakiendelea, akatuambia twende mjini tukafanye shopping ya mavazi, mimi na mtoto. Tulienda kununua nguo siku hiyo tukiwa na kaka tu, Gift tumemwacha nyumbani na mama wa kazi. Basi tulinunua nguo za gharama ya kwangu na G, viatu, kaka kaninunulia cheni ya dhahabu. Nikamwambia mbona hela unaitumia hivyo? Akaniambia Beti, we hujui tu ulivyokuwa muhimu sana kwenye maisha yangu ya G na maisha ya G. Nataka niutangazie umma kuwa bila wewe G asingefika hapo alipo. Wewe ni wa thamani Beti. Nilichaguliwa mkufu mzuri wenye kidani cha herufi ya jina langu B. Nilifurahi sana. Wala sikujua kama ipo siku Beti mimi nitakuja kuvaa madini kwenye mwili wangu. Nilijaribishwa na pete, ila kaka akasema pete ataninunulia siku nyingine. Basi tulirudi nyumbani, kesho yake nikapelekwa saluni kutengenezwa nywele sasa na kucha. Nilipendeza sana. Siku hiyo inayofuata ndio sherehe ya birthday ya G. Asubuhi ilifika, watu wa mapambo wakaja nyumbani kupamba mazingira. Gari za vinywaji zikaleta vinywaji. Kaka alilipia chakula kulingana na wageni waliopo. Wageni wakaanza kuingia, watu wazuri wazuri wamependeza na kunukia. Kaka alikuja juu kukule juu gorofani, huku kaongozana na mdada mrembo. Nikajiuliza kulikoni tena, nani huyu? Kaka akaniambia, Beti, huyo ni mgeni wako, kwa hiyo malizana naye. Basi nikamkaribisha pale, nikaingia chumbani kwa wageni. Nashangaa anafungua begi, anatoa vitu vinang'aang'aa. Akaniambia, dada, nimekuja kukuremba, kwa hiyo kaoge kwanza then uje nikupake makeup. Mnyaki mimi na ushamba wangu sikujua hayo. Nilijua losheni na kupaka rangi kucha ndio mwisho wa urembo, kumbe kuna mengine. Basi nikaingia kuoga fasta, huku G akiwa anavalishwa na mdada mmoja hivi. Kaka alinitambulisha ni ndugu yake, mtoto wa mama yake mdogo. Basi nikaenda kupambwa, nikavalishwa hadi nguo. Siku hiyo nilipendeza sana. Nikaenda chumbani kwangu nikatoa cheni yangu nikavaa. Nilitoka bomba. Ukiambiwa mimi ni house girl lazima ubishe, huwezi kukubali. Nilivaa na viatu vya juu juu, kaka alinunulia, ila nilikuwa na vimudu, havikuwa virefu sana. Basi muda ukazidi kwenda, watu wamefika, kila kitu kimekaa kama kilivyopangwa. Tulikuja kufuatwa juu, nikamchukua G wangu tukiwa na yule dada ndugu yake na kaka. Tulifika chini tukapelekwa sehemu yetu ya kukaa, ilikuwa maalum tumewekewa tukakaa. MC akafungua sherehe kwa maombi, utambulisho ukaanza. Kaka akamtambulisha rafiki zake, wafanyakazi wenzie pamoja na ndugu zake baadhi. Watu walikuwa na furaha, kila atakayemuona alikuwa na tabasamu usoni mwake. Basi kaka akaendelea akamtambulisha G kuwa ndio mtoto wake kipenzi, mtoto mwenye historia kubwa sana kwenye maisha yake. Kaka aliongea kwa hisia sana hadi machozi akaanza kumtoka. Akasema G amemfanya ameijua dunia vizuri na watu wake. G aliachwa akiwa mdogo, tena ananyonya akiwa na miezi 5 tu. Alikosa mapenzi ya mama mzazi. Mama yake alimuacha na kwenda kuolewa Nairobi na mwanaume mwingine. Kaka akaanza kulia. Dada mmoja alinyanyuka na tishu akaenda kumfuta kaka machozi. Basi aliendelea akasema sasa binti yake amefikisha mwaka mmoja bila malezi ya mama mzazi. Watu walikaa kimya, kila mtu alisikitika. Basi kaka akasema kwa sasa ana furaha na ndio sababu aliamua kufanya sherehe ya mtoto wake alipotimiza mwaka mmoja.
Watu walipiga vigeregere, wimbo wa birthday ukapigwa ule wa Harmonize. Watu walisimama na kumtunza G Pesa, watu walicheza hatari. MC alistopisha mziki akawaambia watu watulie kabla ya chakula, baba mtoto ana neno lake. Basi kaka akaendelea. Mabibi na mabwana, leo ni siku yangu ya kumbukumbu na ni siku yangu nzuri sana. Nataka niwatangazie umma wote huu na ambao hawapo hapa mkawape taarifa. Nawatambulisha kwenu rasmi mama mpya wa G ambaye alimlea G akiwa na miezi 3 kabla hajaachwa na mama yake mzazi hadi alivyofikisha miezi 5 ambapo mama yake alimwacha rasmi. Hadi sasa G amefikisha mwaka mmoja kwa juhudi zake huyu mama pamoja na Mungu kumpigania. Huyo si mwingine ni Betty, mwanamke wa thamani kwangu. Aliamua kunilelea mwanangu kama wake. Hakumuacha mwanangu awe mpweke kwa kukosa mapenzi ya mama. Ndugu zangu, nawaambia pamoja na marafiki zangu, mke mwema anatoka kwa Mungu, sio kwa akili zetu wala utashi wetu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine itakayofuatia ya simulizi yetu nzuri. Basi kama ni mara yako ya kwanza, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Hiyo itakuwezesha wewe kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.